Mama huyu amegharimiwa na kwa waganga,
This woman, he had spent on physicians.
fedha alikuwa nayo, lakini hakupona.
She had the money, but she did not receive healing.
Tusomee kuanzia 25 tuteremke hapo chini.
Read for us from verse 25.
Mwanamke mmoja mwenye kutoa damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu, hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga-songa, nawe wasema, ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena.
And a certain woman, which had an issue of blood 12 years, and had suffered many things of many physicians, and had spent all that she had, and was nothing bettered, but rather grew worse. When she had heard of Jesus, came in the press behind and touched his garment. For she said, If I may touch but his clothes, I shall be whole. And straightway the fountain of her blood was dried up, and she felt in her body that she was healed of that plague. And Jesus immediately, knowing in himself that virtue had gone out of him, turned him about in the press and said, Who touched my clothes? And his disciples said unto him, Thou seest that the multitude thronging thee, and sayest thou, Who touched me? And he looked round about to see her that had done this thing. But the woman, fearing and trembling, knowing what was done in her, came and fell down before him, and told him all the truth. And he said unto her, Daughter, thy faith had made thee whole. Go in peace and be whole of thy plague.
Hallelujah.
Hallelujah.
So kila jambo ni fundisho.
So everything is a lesson.
Alikuandikwa hapa bure.
It was not written here in vain.
Huyu mama alikuwa na msiba miaka 12.
This woman had a plague for 12 years.
Amegharimiwa na waganga wote hao.
She had spent all that she had on physicians.
Wataalamu wameshindwa, waganga wameshindwa.
All the experts were defeated. All the physicians were defeated.
Lakini akasikia Yesu anaweza.
But she heard that Jesus was able.
Na maradhi haya yote hakuyapata bure, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya maovu.
And she did not get these diseases in vain. It's because of sin. Because of iniquities.
Haleluya.
Hallelujah.
Kaenda kwa Yesu.
She went to Jesus.
Kinasema chua akaenda kwa Yesu kwa nyuma.
The Bible says that she went to Jesus from behind.
Maana pengine angeenda
Because maybe if she could have gone
mbele za uso wa Bwana Yesu,
in the front of the face of Jesus,
pengine angeulizwa, na haya alikupata tangu lini na ni kwa sababu gani?
maybe she would have been asked, why did this befall you and from when?
Ni tangu lini na ni kwa sababu gani?
From when? And for which reason?
Una njia gani uliziendea?
Which ways do you walk in?
Maana Yesu alikuwa mwalimu Bwana.
Because Jesus was a teacher.
Akaenda kwa nyuma.
So she went from behind.
Maana yale yake alikuwa ni aibu mno.
Because whatever she had was so shameful.
Haleluya.
Hallelujah.
Damu miaka 12 hata waganga washindwe.
The issue of blood for 12 years until physicians and experts who knows every kind of med, and they are defeated.
Wataalamu wamesomea kila aina ya tiba, ila hata washindwe. Alikuwa na maneno ya kutengeneza.
She had issues to amend.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaenda kwa nyuma.
She went from behind.
Na kweli kwa imani yake.
Truly by her faith.
Kinachookoa mtu ni imani yako.
What saves one is his faith.
Ndani ya nafsi yake akaamini, nikigusa vazi tu la Bwana Yesu nitapona.
Inside her heart she believed, when I touch the garment of Jesus, I will be healed.
Na kwa imani yake damu ikakauka.
And by her faith, the blood dried up.
Lakini yake yale ya ndani na njia zake ni aibu.
But whatever the inner things and her ways, she felt they were shameful.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akajua.
Jesus knew.
Maana amepona tayari, ilikuwa ni haja gani Yesu atafute nani amenigusa?
Because she was healed immediately, why did Jesus have to seek around?
Alijua huyu mtu amenigusa huyu, anaogopa.
He knew that this person has touched me. She fears.
Kuna kweli anaogopa kuisema.
The truth, she's afraid of speaking.
Na hata akaenda wapi, bado shetani atamrudia mtese
And wherever she goes, the devil will still come back to her
mpaka atakaposema kweli.
until when she speaks the truth.
Amen.
Amen.
Amepona kweli kwa nafsi yake kwa imani, lakini anataka afundishwe aseme kweli.
She is truly healed by her faith, but she has to be taught to speak the truth.
Ndio Yesu akazungumza.
That's why Jesus spoke.
Na si kwamba Yesu alikuwa hamjui,
And it's not that Jesus did not know her,
lakini hakutaka kusema ni wewe.
but by saying that it's you.
Yesu akasema kuna mtu amenigusa, na anaangalia huku, kuna mtu amenigusa, na kuna mtu amenigusa, na kuna mtu amenigusa.
Jesus said, there's someone who has touched me. And he was facing a different direction. That there's someone who has touched me. Someone who has touched me.
Akaona nimeonekana.
Okay? Then she felt that now I've been known.
Na wewe waweza kuwa hapa wewe
So you might be here.
kwa nafsi yako kweli wataka upone kweli, hata waombewa mara umepata heri, lakini shida hii ambayo imeweka kikao kwako,
In your heart, you want to be healed truly. You are even prayed for, and sometimes you receive healing. But this problem that has been persistent to you,
una hukumu gani hapa moyoni mwako?
which condemnation do you have in your heart?
Haleluya.
Hallelujah.
Ni maneno gani unayaficha hapa moyoni mwako?
Which issues are they that you are hiding in your heart?
Haleluya.
Hallelujah.
Husikii sauti ya Yesu inasema, ni nani amenigusa?
Don't you hear the voice of Jesus saying, who is he that has touched me?
Ni nani amenigusa?
Who has touched me?
Maana yake hukumu huisikia hapa moyoni.
That means that the condemnation not to be in your heart.
Ni sauti ya Mungu hiyo.
It's the voice of God.
Anataka kupigia muhuri.
He wants to seal.
Mwanangu, imani yako imekuponya, enda zako, usiwe na msiba wako tena.
My son, my daughter, your faith has healed you. Go thy way and have your plague no more.
Kuna siri ya Bwana Yesu inagongwa go.
There's the seal of Jesus that will be put.
Ile siri nani ataifuta? Haifutiki na wino, unajua.
Who can erase that? It cannot be erased.